Julai 3 mwaka 2021. Hii ni Global TV na hapa tunatangaza kutoka Sabasaba katika maonyesho ya kibiashara. Tupo katika jengo la Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea hapa. Kuna mafunzo mbalimbali au elimu mbalimbali ambazo zinatolewa. Unaweza kuyafahamu mengi usiyoyajua kuhusu Benki Kuu ya Tanzania BOT. Tumetembelea kitengo ambacho wao wanaeleza kwamba wana chuo chao. Sasa huenda hujawahi kufahamu kama BOT wana chuo chao. Kupitia Global TV leo utakifahamu chuo hicho, mahali kilipo, lakini pia nini hasa wanafundisha katika chuo hicho. Habari?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Kwa majina naitwa nani, na moja kwa moja tuelezee kuhusu chuo chenu.
Kwa jina naitwa Irenus Mloe. Mimi ni meneja msaidizi kitengo cha mafunzo ya muda mrefu. Chuo cha Benki Kuu ni taasisi inayomilikiwa na Benki Kuu, lakini taasisi ambayo imeanzishwa na kusajiliwa na Baraza la Elimu ya Ufundi, yaani NACTE. Kwa hiyo kama taasisi iliyosajiliwa na NACTE, tunatoa programs za aina mbalimbali kwa ajili ya wafanyakazi wa Benki Kuu, wafanyakazi wa benki za biashara, lakini pia vile vile tunatoa mafunzo ya muda mrefu kwa ajili ya umma kwa vijana waliomaliza kidato cha nne au kidato cha sita, wanakaribishwa wote kusoma katika chuo chetu. Kimsingi tunapokea wanafunzi wenye sifa za aina mbili, wale waliomaliza kidato cha sita katika mchepuo wowote na wawe wana ufaulu wa walau D moja na subsidiary pass moja S, lakini wao wanatakiwa kuwa walifaulu pia hesabu na Kiingereza O level. Hapo tunakuwa tayari tumeshapunguza wale ambao wangeweza kusoma, lakini tunaamini kwamba mtu aliyemaliza kidato cha nne akafaulu hesabu na Kiingereza basi atakuwa na uwezo wa kusoma katika programu yetu. Kundi la pili ni wale ambao wamemaliza kidato cha nne na wakaenda kusoma astashahada katika chuo chochote kinachotambulika na serikali. Kwa hiyo hao ni wanafunzi ambao watakuwa pia na sifa za kuweza kusoma katika chuo chetu cha Benki Kuu. Programu yetu tunaendesha kwa kipindi cha miaka, kwa muda wa miaka 2 pale Mwanza ambapo ndipo campus yetu ilipo. Tunawakaribisha sana wanafunzi wote kujiunga katika chuo chetu, na wanaweza wakapata taarifa zaidi wakitupigia simu au kutembea katika website yetu, lakini wanaweza wakaomba kwa kupitia online application portal ambayo ni https://botac.ac.tz, na wanaweza kutupigia simu 0768 24 85 24 au 0762 114 297 wakatupata tukaweza kuwapatia maelekezo zaidi namna.
Sasa Mloe, kuna ndugu yangu mmoja anauliza, sasa chuo hicho ukishamaliza kusoma kazi utafanya BOT tu au unaweza ukafanya kazi sehemu nyingine kwa watu ambao wanashughulika na masuala ya fedha?
Kimsingi ndugu mtangazaji, programu hii haijaandaliwa kwa ajili ya kuwaandaa wafanyakazi wa BOT. Tungeomba iwe wazi kabisa. Chuo hiki kimeanzishwa ili kuweza kuwafundisha vijana wa Kitanzania watakaoweza kufanya kazi katika sekta ya fedha. Kama ikitokea, kwa sababu BOT naye ni sehemu ya sekta ya fedha, kwa hiyo kama ikitokea amepata kazi BOT basi tumshukuru Mungu, lakini hakijaandaliwa tu kwa ajili ya kuandaa wafanyakazi wa Benki Kuu watakaofanya kazi katika Benki Kuu. Kwa hiyo wahitimu wetu wana fursa ya kuweza kwanza kujiajiri wenyewe, kwa sababu tasnia ya fedha ni tasnia inayokuwa sana, lakini ukuaji katika maana ya utaalamu haupo. Hiyo ni namna ya kwanza. Namna ya pili ni kwamba kupitia taasisi zile ambazo sekta ile ambayo tunaisimamia kuna fursa kubwa ya kuweza kuajiriwa huku. Kwa hiyo mtu anaweza akajiajiri au akaajiriwa katika sekta ya fedha. Hivyo ndivyo tunawaandaa wahitimu wetu wawe. Tunaomba tuifahamike wazi kwamba hatuwaandai wafanyakazi wa Benki Kuu. Wanaosoma katika vyuo vingine vyovyote vile wana fursa sawa ya kuja kusoma Kuja kufanya kazi katika shirika la Benki Kuu ya Tanzania.
Sasa utaratibu umetaja namna ya kujiunga. Sasa kwa Watanzania ambao wako nje ya Tanzania lakini pia wanatamani kusoma au kupata mafunzo hayo, tunajua kuna utaratibu wa vyuo mbalimbali kuwa na mafunzo kwa njia ya mtandao. Sijui nyie kwenu hili likoje?
Tunapokea pia wanafunzi ambao wametoka nje ya nchi lakini wanatakiwa kuja na equivalent qualification number watakaoenda kuipata katika Baraza la Mitihani la Tanzania, ili basi hiyo equivalent qualification number ndio atakayetumia kwa ajili ya kuweza kuomba. Kwa hiyo wanafunzi wote wa ndani ya nchi na nje ya nchi wana uwezo wa kuomba katika chuo chetu na wanakubalika kusoma katika programu hiyo ambayo tumeianzisha.
Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade inawatangazia jumuiya ya wafanyabiashara zoezi la usajili kwa ajili ya ushiriki wa maonyesho 45 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam Sabasaba 2021 linaendelea. Katika maonyesho haya kutakuwa na kliniki ya biashara, mikutano ya biashara B2B katika sekta zote na eneo maalum litakalotumiwa na wadau wa kilimo. Pia kutakuwa na mtaa wa madini utakaowashirikisha wadau wote wa sekta ya madini pamoja na mtaa wa viwanda vidogo vidogo na mtaa wa wajasiriamali na machinga. Maonyesho haya yataanza rasmi tarehe 28 Juni hadi tarehe 13 Julai 2021 katika uwanja wa maonyesho Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Wote mnakaribishwa kujisajili kwa kupakua fomu kwenye tovuti www.tantrade.go.tz au tembelea ofisi za TanTrade zilizopo kwenye uwanja wa maonyesho wa Mwalimu JK Nyerere, barabara ya Kilwa, Dar es Salaam. Dodoma, ofisi zipo mtaa wa CBE, jengo la Kilimo. Zanzibar, ofisi zipo mtaa wa Malindi, jengo la idara ya biashara.